Vyetu.
I want us to pray.
Nataka tuombe,
And as we sing that song again,
na tunapoendelea kuimba huu wimbo tena,
I just want to say this.
nataka niseme hili:
We have heard the word of God
tumesikia neno la Bwana hapa Githurai.
here in Githurai. It is recorded in heaven
Ni yule Mungu ambaye ako mbinguni,
that this crusade was meant for you and me.
ambaye alitayarisha mkutano huu kwa ajili yako na mimi.
And you hear the voice of God.
Na unaposikia sauti ya Bwana, unapofungua moyo wako,
And you open your heart. And you welcome Jesus Christ to enter to your heart.
unapomkaribisha Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako,
Because he's knocking to your door, the door of your heart.
manake anabisha mlango wako, mlango wa moyo wako.
And you have to listen the voice of God.
Lazima usikie sauti ya Bwana
And you have to answer.
na utii,
Because obedience is better than sacrifice.
manake kutii ni bora kuliko dhabihu.
And God is the witness, the Holy Spirit is the witness
Na Bwana ni shahidi na Roho Mtakatifu pia ni shahidi mahali hapa ya kwamba umelisikia neno la Bwana.
that you have heard the word of God. And tonight this crusade, and much money was used because of this crusade,
Na mkutano huu uliandaliwa na kutumia hela nyingi sana
that you may hear the voice of God.
ili ulisikie neno la Bwana.
And God is just.
Na Mungu ni mwenye haki
And he never shares his glory with anybody.
na agawi utukufu wake na mwanadamu awaye yeyote.
It is wise to choose Jesus Christ.
Ni busara kwako umkiri Yesu Kristo.
It is wise to obey the voice of God.
Ni busara kwako usikize sauti ya Bwana.
You are there.
Uko pale.
Na tunainamisha nyuso zetu.
We are bowing our heads.
This is not the time to look who is whom.
Si wakati wa kuangalia jirani yako ni nani.
It is the time to confess your sin before Jesus Christ.
Ni wakati wa kutubu dhambi zako mbele za Bwana.
The one who died for me and you.
Yule ambaye alikufa kwa ajili yako na mimi.
The one who is saying that he is the door.
Yeye ambaye anasema ndiye mlango.
The one who said, if only you agree and hear my voice,
Yule anasema laiti tu ungelisikia sauti yangu na unifungulie, utaokoka.
you will be saved. You don't know what the enemy has planned against you.
Haujui adui alichopanga kinyume na maisha yako,
That's why you are hearing this voice.
na ndiyo sababu unasikia sauti hii ya kwamba Yesu ndiye mlango.
That Jesus is the door. Surrender your life to Jesus.
Peana maisha yako kwa Yesu, peana jamii yako kwa Yesu.
Surrender your family to Jesus. He's calling you. He's calling you, my sister.
Anakuita, anakuita dada yangu, anakuita ndugu yangu.
He's calling you, my brother. Surrender your life.
Oh, toa maisha yako.
No one who knows what is the next.
Anasema tutoe maisha yetu, anatuita.
But he's calling us. If you are there, you want to surrender your life to Jesus,
Kama uko pale unataka kuyapeana maisha yako kwa Yesu
and you have heard the voice of God,
na umesikia sauti ya Bwana,
you want to give your life to Jesus,
unataka kupeana maisha yako kwa Yesu,
raise up your hands. We are going to pray together.
inua mkono wako, tutaomba pamoja.
Raise up your hands together with those who are raising their hands,
Inua mkono wako pamoja na wale wengine,
and God will give you rescue.
na Bwana atakukomboa.
Tuinue mikono yetu wale tunataka tunasurrender maisha yetu kwa Yesu.
Wale tunataka kuokoka, tuinue mikono yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Na kama itawezekana yule ako karibu na wewe mkuje hapa mbele. Mchungaji Peter, be ready to pray for them in the name of Jesus.
Amen.
As we pray, come in front in the name of Jesus.
Wale ambao tunakuja mbele, karibuni.
Hakuna mtu atakuendea, jilete, kwa sababu kwa Yesu hakuna kulazimishwa.
Wale ambao wanaokoka, those that are giving their lives to Jesus, there is no forcing.
Unaweza kufanya. Thank you, Lord. Thank you,